Watu wenye mahitaji maalum ni jamii ya watu wowote wale ambao wanahitaji umuhimu wa vitu vya maisha vya kila siku. Umuhimu wa vitu vya muhimu vya kila siku ambavyo tunavyofahamu kama chakula, mavazi, elimu na vitu vingine vingi. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikamuongoza mtu kuweza kuishi katika maisha ya sasa, ambayo tunaweza tukasema kwamba maisha ambayo yanaweza kumfanya kuwa katika hali yake ya kiroho ikiwa katika hali nzuri. Watu wenye mahitaji maalum ni watu ambao wapo katika jamii yetu. Mwandishi amezungumza, amesema kwamba ni watu ambao wanatuzunguka makanisani, katika nyumba zetu na katika sehemu mbalimbali. Je, sisi kama Waadventista wa Sabato au sisi kama washiriki, je, hao watu wenye mahitaji maalum, je, tunawasapoti kwa namna gani? Mwandishi amezungumza, anasema kwamba kumekuwako na jitihada za kuwawezesha na kuwahudumia watu wenye hitaji maalum. Of course zipo jitihada nyingi ambazo kanisa huwa tunafanya kwa ajili ya kuwawezesha watu wenye uhitaji maalum. Zipo nyingi ambazo tunazifanya, na sisi nafahamu kwamba huwa tuna siku zile za watu wenye mahitaji maalum, tunaenda kutembelea baadhi ya vituo, tunaenda kutembelea vituo sehemu mbalimbali, aidha watoto yatima au labda kuna viziwi sehemu fulani, vipofu, au wote ni watu wenye mahitaji maalum. Lakini mwandishi anatusia, anatuambia isiwe kwamba tunaenda kutembelea watu wenye hitaji maalum kwa siku, labda kwa mwaka, labda tunaenda mara moja au mara mbili. Hamna. Hii swala ni swala endelevu, lahitaji lifanyike mara kwa mara kwetu sisi washiriki. Sio kwamba unaenda labda mara moja kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka, lakini mwandishi anatushauri kwamba tuende mara kwa mara kwa ajili ya kwenda kuwaona watu hawa wenye uhitaji maalum, ambao tumeona kwamba ni baadhi ya watu ambao wanahitaji chakula, baadhi ya watu ambao wanahitaji mavazi, baadhi ya watu ambao wanahitaji nini, hata elimu na vitu vingine vingi. Na imejitokeza katika kipindi chetu hiki tunachokiona kwamba uhitaji watu wengine, mwandishi anasema kwamba unapoenda hata kumsaidia mtu mwenye mahitaji maalum, aidha nguo, ni lazima utafute kile kitu ambacho ni kizuri. Ni lazima utafute kile kitu ambacho ni kizuri unachokipenda wewe. Sio kwamba labda nguo yako imechanika au imekuwa ndogo au imeshapauka au labda kwa namna nyingine imeshazeeka, sasa ndo unaenda kumpa mtu ambaye unahisi kwamba ana uhitaji. Hapana, hapo unakuwa hujamtendea haki. Lakini mwandishi anatushauri, anatuambia tunapoenda kuwasaidia watu wa namna kama hii, ni lazima tutoe nguo zetu, fedha zetu kwa moyo mmoja na kwa upendo, kwamba hata kama nguo unampelekea iwe nguo ambayo iko katika hali nzuri, katika standard nzuri, kwamba ni nguo ambayo anaweza yeye mwenyewe akavaa hata akajiona kwamba amevaa amependeza. Mwandishi anatushauri. Yapo mambo matatu ambayo tunaweza tukaangalia katika siku ya leo. Mwandishi anasema kila mmoja katika huduma hizi kwa watu wenye mahitaji maalum anapaswa kufanya sehemu yake kwa umuhimu wake. Kila mmoja, kila mshiriki, sio kanisa, kila mshiriki anapaswa kufanya sehemu yake. Aidha unaanzia nyumbani kwa majirani zako. Tunafahamu wengi tunazungukwa na majirani tofauti tofauti, na majirani hao tunaozungukwa nao wapo wenye mahitaji maalum, wapo wengi tu. Wengine ni unakuta kuna jirani yako labda ni kiziwi, ni lazima umsaidie. Wakati mwingine unakuta kuna mwingine jirani yako anahitaji kitu fulani, au ana watoto hawajaenda shule, au unaona watoto wake labda hawana mavazi au hawana chakula. Wewe ambaye ni Mkristo, ambao unafahamu kweli, ambao unaijua kweli ya Sabato, unahitaji sasa ufanye jambo kwa ajili ya watu kama hao, ambao mwandishi ametusi na ametugusa kwamba tuweze tukawasaidia. Tusifanye kwamba labda watu wenye mahitaji maalum tukafanyia hapa kanisani. Hapana, tunatakiwa tuanzie huko nyumbani kwetu, kwa watu, kwa jamii iliyotuzunguka yote. Tuanzie huko kuweza kuwasaidia kwanza, alafu tunakuja huku. Tusiende tu kwamba tunasaidia huku, kumbe jirani yako pale pembeni ana uhitaji mkubwa sana, lakini wewe kila siku unampita, wala umsemeshi, wala umsaidie kitu chochote. Mwandishi anatushauri, anasema ni lazima tuanzie wapi? Tuanzie nyumbani, na kila mmoja ni lazima ashiriki kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Na ameshauri, amesema na kanisa litengeneze au liratibu namna nzuri ya kuweza kufanyaje, kuweza kupanga vipindi maalum vya kwenda kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Hata angalau kwa mwezi mara moja wanaenda watu fulani kwa ajili ya kituo fulani kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Mwandishi amezungumza anasema wakati mwingine tusisubiri mpaka mtu akaja aidha kanisani. Mtu ameletwa kanisani anasema bana huyu ana mahitaji, anahitaji labda kitu fulani na kitu fulani. Mwandishi anatushauri anasema sisi wenyewe tunatakiwa kwenda kuwatafuta watu wa namna kama hii, watu wenye mahitaji maalum. Sisi wenyewe ndo tunatakiwa kwenda kuwatafuta. Tusisubiri mpaka tukaletewa aidha nyumbani au kanisani ndio unaenda kufanyaje, unaenda kumsaidia. Tunatakiwa sisi wenyewe tutambue umuhimu wetu na tutambue kwamba je, tunafanya nini? Je, kuna mtu mwenye mahitaji maalum? Sisi wenyewe tuwatafute na twende tukawatembelee na tuwasaidie kwa namna yoyote ile ambao wamepungukiwa. Mwandishi anazidi kutushauri, anatuambia kwamba haitakuwa lazima mtu atusii ili tuwahurumie watu wenye matatizo. Wakati mwingine mtu mpaka atusii kwamba fulani fulani ana shida au yanatangazwa mpaka kwenye magrupu au sehemu mbalimbali kwamba tunahitaji kumtembelea mtu fulani hivi hivi, yani mwamko mpaka unakuwa mkubwa. Hapana, tunahitaji sisi wenyewe kujitolea sisi wenyewe kutoka moyoni kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watu wa namna kama hii. Mwandishi anatushauri tuwasaidie watu wenye mahitaji maalum kwa kujitoa sisi wenyewe bila kushawishiwa na mtu yoyote. Ni sisi kama sisi tunatakiwa tuanze, alafu deni kanisa kwa ujumla liweze likafata kwa ajili ya kuweza kufanya sapoti kubwa kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Na tunapokuwa tunatoa misaada yetu, nguo zetu, vyakula na vitu vingine kama hivyo, tutoe kwa moyo na tutoe vitu ambavyo vina thamani ambavyo vinaweza vikawasaidia. Mungu aweze kubariki katika jina la Yesu Kristo, amina.